Naam, karibu ndugu mpenzi msikilizaji katika chaneli yetu hii, tunakupa vitu ambavyo vitaweza kukufanya utambue mambo mengi sana, hususani katika mambo ya nguvu za kiza. Mambo haya ni muhimu sana kuyafahamu kwa sababu umekutana na mtu ambaye ana elimu hii na atakupa elimu hii na utanufaika. Nimeona bora niwaletee elimu hizi bora sana ambazo ukizifuatilia zitakutoa katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Karibu. Kama ndo mara yako ya kwanza, usikose kusubscribe. Na kuletea jambo moja leo, tunakwenda kujifunza aina za chale za kichawi ambazo watu wengi wanazo lakini hawajijui, na mwishowe wanaingia matatizoni, maisha yanakuwa magumu, hali zao zinakuwa ngumu, maradhi hayaponi, kila siku ni kizungumkuti, wanahangaika, hawapati lililo zuri, kila jambo kwao linakuwa ni baya. Sasa nakufundisha, ziko aina si chini ya 45, lakini siwezi kuzifundisha aina hizo zote 45 za chale za kichawi. Mimi nitakufundisha leo aina zisizopungua 6 ama 7. Hivyo naomba unipe masikio yako na unisikilize kwa makini, na nitakupa ufumbuzi wa hayo yote. Jambo la kwanza, tumtazame mtu mchawi mwenyewe. Tunaanza kumtazama mtu mchawi mwenyewe. Mtu mchawi anakuwaje? Mtu mchawi anakuwa na saini ambazo anazo yeye kama yeye. Huyu utamjua kuwa ni mchawi. Nijaribu kukwambia kitu kimoja tu. Mchawi mzoefu, mchawi mbobezi, mchawi ambaye ana muda mrefu katika kazi yake, dalili yake ya kwanza kabisa, ukimtazama sana usoni, anaangalia chini. Ukimtazama usoni huwa haangalii sana kukutazama wewe, huwa anajinamia. Hiyo ni dalili ya kwanza ya kumtambua huyu ni mchawi. Kuna vitu viwili nielewe vizuri. Huyo mtu ukimtazama usoni hawezi kutumia hata dakika moja kukutazama na wewe, lazima atazame chini. Haijalishi ana umri gani, haijalishi ni mzee, kijana, wala ni wa aina gani. Hiyo dalili ya kwanza. Lakini dalili ya pili, mchawi mzoefu anakuwa amevunjwa jino la juu. Katika meno yake kuna meno ya chini na meno ya juu. Wao wana mfumo wao. Kuna mtu mwingine atakuwa ameumwa tu meno, ameng'olewa hospitali, hiyo haina shida. Lakini dalili mojawapo kubwa sana, utaona amevunjwa jino la juu, sio kung'olewa, limevunjwa jino la juu. Haya meno huwa wanavunjwa kwa sababu ya cheo maalum. Kwa mfano, ukimchunguza mtu huyo utamkuta aidha mtu wake wa karibu, labda mama yake ama baba yake ama mtoto wake kipenzi amefariki, ama mtoto wake kipenzi ama mumewe ama mtu wake wa karibu. Hapo ndipo anaongezewa cheo kutoka katika cheo cha kawaida. Siku nitakuja kuelezea vyeo vao hawa vinapandaje na vinaleta dalili gani na athari gani katika familia. Hivi vyeo vitakapopanda, basi anasababisha athari katika familia. Lazima mtu aondoke, afe, ama mtu adhurike kwa aina yeyote. Katika hali hizi zote ni katika kugombania cheo na kupandishwa cheo katika level ya juu. Kwa hiyo dalili ya pili nimekwambia anang'olewa meno. Anavunjwa jino lile kwa sababu ya cheo cha kumla mwanae, baba yake, mkwewe ama mwanaye kipenzi ama nduguye kipenzi. Huyu ndio mchawi mwenyewe. Sasa kuna mtu ambaye anakuwa na dalili na zile chale za kichawi. Chale zile za kichawi hazionekani kama chale za kuchanjwa na kiwembe, lazima kwanza tuelewane. Ni chale ambazo ukiwa mtaalamu umesomea elimu hii ambayo mimi nimeisoma na nakupa elimu hii, ndipo utamgundua kwamba huyu ana chale ya kichawi. Sasa tusikilizane vizuri. Anaweza akawa na chale ya kichawi lakini sio mchawi. Hapo nielewe vizuri. Huyu mtu anaweza akawa na chale za kichawi lakini yeye sio mchawi. Lakini pia zina madhara, na hizi chale zimegawanyika katika makundi takriban 6. Lakini leo nakuelezea makundi hayo ya chale hizo kama 6 ama 7, lakini yako makundi karibu 45 na kuendelea. Lakini leo nimeona nikuchambulie hizo. Sasa huyu mtu aliyokuwa na chale za kichawi ana hatari ya kuja kuwa mchawi kama tulivyomwona mchawi mwenyewe. Kwa hiyo mtu huyu anakuwa na hatari kubwa sana ya kuja kuwa mchawi. Sasa tuanze kumwangalia mtu gani anakuwa na dalili za chale za kichawi, na huyo mtu je, zinatokana na nini na anatakiwa afanye nini katika solution nzima ya kuzifuta ili aondokane nazo na yeye kuondokana na matatizo hayo. Sasa kwanza tuwaangalie hawa watu ambao wana chale za kichawi, alafu tutajua suluhisho nini kifanyike ili mambo yasiwe mengi. Kwanza tutambue nini kazi ya chale ya kichawi. Kazi ya chale ya kichawi ni kuindicate, yani kufanya connection. Kwa mfano kama mtandao wa simu, labda wewe una mtandao wa simu wote ule, lazima kuwe na mnara katika lile eneo ambalo wewe upo. Ule mnara kazi yake kwamba ukipiga simu inakuwa ni rahisi wewe kufanyaje, kupata mawasiliano. Kwa hiyo hata wachawi kumpata mtu wao ambaye wanataka kumuingiza ama kumtumia ama kumfanyia chochote kibaya, wanamwekea indicate. Indicator hii ya kuonyesha ishara kwamba huyu ni wa kwetu, kwa maana network zao zinakamata yule mtu vizuri. Nimekutolea mfano wa mnara hapa. Kama una mnara wa Tigo, Airtel, Halotel au mtandao wote, kwa maana ukiwa na simu yako unapata sehemu hiyo mtandao kwa wepesi. Na wao hivyo hivyo wana minara yao. Sasa minara yao hao inakuwa ndani ya mwili wa mwanadamu yule ambaye wao wanamtumia. Nisikilize kwa makini hapa, alafu ndio utajifunza kitu kikubwa sana, na utajiuliza we mwenyewe na mwenyewe utajijua mimi nipo katika sehemu gani, alafu utataka ushauri, basi tutashauriana. Kuna mtu yeye wa kwanza kabisa, kuna mtu ambaye yeye anataka kufanywa ndondocha. Ukisikia mtu anataka kufanywa ndondocha ama mzukure, ni mtu ambaye anapewa chale vile vile, lakini chale za huyu mtu ambaye anataka kufanywa nzukule anakuwa mtu ambaye chale yake inakaa katika pembe ya jicho. Kwa mfano, una jicho lako wewe la kushoto au la kulia, kwa pembeni humu ya jicho ndipo chale inawekwa ya hawa watu walivyokuwa na roho mbaya sana. Hawa watu sio watu wazuri kabisa kabisa, wanaweka pembeni ya jicho. Kwa hiyo katika jicho lako huku pembeni, aidha la kulia ama la kushoto, wanakuweka chale. Ni alama ya kuindicate, kuonyesha kwamba wewe ni mtu wao ambao wanakuvuta taratibu katika kukufanya mzukure. Sasa hapo unaweza kujiuliza swali, kwani hawa watu wanaofanya mzukule wanakwenda wapi? Hapa ni story nyingine, hii ni kubwa sana, elimu hii nitakupa. Hawa watu ni kama mtu ambaye anafuga ng'ombe, wanamsaidia kupata maziwa na kulima. Basi nzukule, watu wana miradi maalumu ya mtu ana mazukule mpaka 100 kwa ajili ya kulimisha mashamba ya watu tu. Unakuta mtu analima kidogo tu, lakini usiku akiamka unakuta kila kitu kishafanywa, eka 10 zishalimwa. Hii ndo kazi ya hawa mizukule. Kwa hiyo ni wachawi wanawafanya watu kuwa manzukule na kwao wanaonekana wamefariki. Hii nitakupa elimu nyingine. Na baada ya kufariki yule mtu anakwenda kwenye mfumo wa manzukule na anatumika. Wanatumia sana mikoani kama maeneo ya Ifakara, Mahenge, wapi wapi huko, maeneo ya Morogoro, wapi, ni maeneo mengi ya mikoani ambayo kuna mashamba makubwa. Watu wengi wanatumia hawa mizukure kwa kodi na kazi zao hufanya usiku, asubuhi jambo limeisha. Hawa ni zaidi ya matrekta kwa sababu wanakuwa na nguvu za kiza ambazo wanafanyiwa. Sasa mtu ambaye anataka kufanywa kuwa nzukure ni mtu ambaye anawekwa chale ya upande hizo ambazo nimekutajia katika jicho, alafu hatimaye baada ya muda mrefu anapotea na kufa kabisa, na hatimaye jambo linalotokea linakuwa ni la hatari sana, kwa sababu anachukuliwa na kupelekwa eneo hilo ambalo atatumika huko kama mfanyakazi wa kulimishwa na kufanya vitu vingine. Hii ni chale ambayo ya mtu wa nzukure. Utaijuaje? Ili kuijua sasa, unatakiwa ufanyiwe visomo maalum. Kwa mfano, mtu anaumwa, anajitahidi kwenda hospitali, anakula dawa kupona haponi, anafanyiwa kila aina ya mambo lakini haponi. Sasa kwa sisi ambao tumepitia hivi vitu, kuna visomo maalumu ama dua maalumu, ukimfanyia huyu mtu anaonyesha, yani ukimsomea zile chale zinaonekana ni kama kitu ambacho kuna wale ambao wanakamata nyoka, wakipiga miruzi fulani hivi utakuta nyoka wanatoka kwenye mapoli wanakuja wanahisi ni nyoka wenzao. Kwa hiyo ukifanya iko kitu, ile chale ikisikia hiyo saini inatutumka. Kwa hiyo kwa upande wa pembeni huku itaonekana. Hata wewe ambao umekuja na wewe mgonjwa, tukiifanyia hiyo dua maalum utakuta inatoka kwa pembeni huku, nikikuonyesha ndio unaweza ukaiona sasa viarama vimekaa hivi. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya yule ambaye anataka kupelekwa nzukure na jinsi gani ya kuitambua hiyo chale. Sasa huyu wa nzukule huyu anakuwa na ndoto za aina gani? Huyu ndoto zake kwa kweli ni ndoto za ajabu sana. Ndoto zake ni za ajabu sana. Anaota mindoto ya kwenda makaburini, kuzikazika, kufukuafukua mamaiti. Anaota mindoto ya kulakula manyama ya ajabu ajabu. Yaani yeye anakuwa haelewi ndoto zake, ila akiamka ndoto hizo mara nyingi kuzisimulia alikuwa na nani anasahau, ila mindoto anaiota mindoto mizito. Kwa hiyo huyu mtu ana chale zile ambazo wanamfikiria kumuingiza katika nzukure. Huyo mtu wa upande wa nzukure. Tunakuja kutazama chale za mtu ambaye amekaribishwa katika uchawi. Huyu mtu ambaye amekaribishwa uchawini, yani amekaribishwa uchawini. Kuna mtu mwingine ana chale zile za kukaribishwa uchawini. Kivipi unakaribishwa uchawini? Kwa mfano, kuna mambo mengi yanatokea kwa kusema kweli. Katika mitaa tunayoishi ni mitaa ya ajabu kweli kweli. Katika kila mtaa unaokaa basi wanga wapo. Yaani wanga hawa ni watu ambao wana government yao, wana serikali yao ya mitaa, wana serikali ya kijiji, wana serikali mpaka serikali kuu katika masuala yao ya kiuchawi. Sasa utamjuaje huyu mtu ambaye amekaribishwa uchawini? Mtu ambaye amekaribishwa uchawini mara nyingi anaota ndoto za kusafiri safiri. Yaani huyu ndo wanamkaribisha kwenye uchawi. Mara anajikuta yuko Morogoro, mara anajikuta yuko Dodoma, mara anaota yuko wapi, mkoa mwingine tofauti, anatembea huko, anakwenda safari, anapanda magari. Huyu wanamkaribisha. Maana yake ni nini? Wanamkaribisha, wanamtaka aingie katika kundi lao ili wawe naye. Ukiona unaota ndoto hizo za kusafiri safiri kila kukicha, ndoto za kusafiri safiri kila kukicha, ndoto za kusafiri safiri, basi ujue wewe unakaribishwa katika uchawi, unakaribishwa uchawini. Sasa huyu naye anakuwa na nani zake maalumu. Huyu mtu anakuwa na chale zake maalumu, chale ambazo yeye sasa chale zake zinawekwa juu ya paji la uso baina ya nyusi na nyusi. Kwa mfano hapa katikati hapa huku nyusi huku nyusi, hapa katikati ndo zinawekwa chale za huyu mtu ambaye anakaribishwa uchawini, na zingine zinakuwa zipo utosini huku juu kabisa huku. Kwa hiyo huyu mtu unaweza ukamnyoa kipara alafu ukamfanyia kisomo maalum ukaona alama ziko huku, na wengi hatuzijui hizi. Hizi sio chale kama za kiwembe, lakini zenyewe ni chale kama ni muhuri wa network ya kichawi. Na ili kuziona lazima kuna visomo maalum, ukishavifanya mwenyewe wewe umekaa pembeni utaziona. Hata wewe umekuja na mgonjwa pale, tukifanya jambo hilo mwenyewe utaziona, tutakwambia hichi ndicho tulichokwambia, huyu mtu ni aina fulani. Nadhani hapo utakuwa unanielewa jinsi ya kuzitatua. Nadhani kuna masomo, kuna visomo maalumu na kuna dua maalumu za maombi ambayo tunamwomba Mungu na Mwenyezi Mungu pia anaonyesha ile hali, alafu tunakupa dawa ya kuondokana na ile hali. Utaondokanaje na hizo hali zote mbili ambazo nimekwambia, ya kwanza na ya pili? Kuondokana nako ni kuhakikisha kwamba tunakufuta kwa mtindo wa dua maalumu na dawa maalumu ambazo zitafuta network. Kwa mfano, unakata nyaya ya mnara, mtandao unakuwa haupatikani, manake wale wakikuhitaji wanatumia network ile ya mawasiliano ya zile chale. Sasa kama wanataka kukupata kutumia zile chale, manake tunakata network, kwa hiyo mtandao unafeli na hatimaye unakosekana kuchukuliwa na hatimaye unakuwa umesalimika. Hiyo tumeangalia chale ya mtu ambaye amekaribishwa uchawini. Sasa nikukumbusha jambo moja, ndugu mpenzi msikilizaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga na channel yangu, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu na elimu hii ambayo mimi naitoa kwa manufaa yako wewe na mimi, ili tujue kwamba elimu hizi zipo na tunazijua, na hawa watu wasitufanye sisi wajinga kutuingiza katika vitu ambavyo havina maana yeyote. Tunamwangalia mtu wa tatu. Mtu wa tatu ni huyu, ni mtu ambaye yeye hufanywa kama uwanja wa mazoezi. Huyu mtu naye ana chale yake. Wachawi hawataki kumchukua huyu kuwa mwanga mwenzao, hapana. Wanachofanya, wanamtumia huyu kama uwanja wa mazoezi. Wanamtumiaje kama uwanja wa mazoezi? Huyu ni wale watu wengi wako ni aina hii ambayo wana chale za kufanywa kama uwanja wa mazoezi. Hawa hufanywaje hawa? Hawa mara nyingi hufuatwa usiku, huchukuliwa kama sehemu kuna ngoma, kama kuna sehemu kuna shughuli, anaenda kuchinjwa mtu, kufa mtu, wanakula nyama, yeye wanamchukua kama uwanja wa mazoezi, watambebesha ile minyama. Kwa wakati mwingine mtu anaota anabeba mizigo asioijua, wakati mwingine anabebea mirumbesa, lakini baada ya hapo anaamka amechoka sana. Wakati mwingine anaota anapika, yeye ndo anakuwa kama mpishi wa mapilau. Huyu ni mtu ambaye anafanywa kama uwanja wa mazoezi. Hawana shida naye ya kuwa naye katika uchawi, hilo wamemweka chale zao za kuwa kama msaidizi wa kazi. Kwa hiyo naye katika hali hiyo wanayomfanyia wanamtia nuksi na mikosi katika maisha yake. Huyu mtu, ndugu mpenzi msikilizaji, wanamfanyia mambo hayo na ndoto zake zinakuwa ni za ajabu kweli kweli, ndoto ambazo akikuhadisia tu unaona kabisa huyu mtu yuko katika wakati mgumu sana sana kabisa. Huyo ni mtu wa aina ya tatu na ana chale zake maalum, ni saini ambazo zimewekwa kama mtandao kuindicate na kufanya network baina ya wachawi na yeye. Tunakuja mtu wa nne. Mtu wa nne ni yule ambaye kivuli chake kinatumika uchawini, yaani anatumika katika uchawi kwa sababu maalumu. Kwa mfano, unaweza ukaota usiku ukamwota labda mjomba wako ama shangazi yako ama mkeo. Sasa mawili, huenda mkeo ama mumeo akawa mwanga, ama Akawa anatumika kivuli chake katika uchawi. Kivipi? Hii mara nyingi inatokea katika zile koo ambazo zimeingia katika uchawi. Kwa mfano, kuna koo zile ambazo watu wamezaliwa wamekuta wazazi wao ni wachawi, wao wenyewe si wachawi na hawajawaingiza. Kwa mfano, mzazi anaweza akawa na watoto 10, akaamua tu achukue watoto watatu watumikie kazi yake, wale 7 wakadili na mambo yao mengine. Sasa ukiwa katika ukoo wa aina hii, inawezekana pia ukatumika kivuli chako, ukawekewa zile chale, yani saini ambazo zitakutumia wewe, watakutumia wewe pale watakapokuhitaji. Kwa mfano, siku kunakuwa na kazi nyingi sana katika shughuli zao, wanahitaji watu wa ziada. Kwa hiyo watu kama nyinyi ambayo mmewekewa chale hizo, mtachukuliwa, mtapelekwa kule, mtashughulika na mtasaidia zile kazi, halafu kesho watawarudisha. Ndio maana siku unaweza ukaamka umechoka hoi, hujui ulifanya kazi gani usiku, yaani unajiona uko uelewi tu mwili wako, homa si homa, ukienda kucheki malaria huna, UTI huna, lakini unajiona tu unaumwa. Basi utakuwa siku hiyo wamekuchukua, lakini ndani ya ukoo wako kuna ukoo ambao una fani hiyo ya kichawi. Nadhani utakuwa umenielewa. Kwa mfano, koo ya mpira ambayo wanacheza mpira, siku wakiamua wanaanza kucheza bonanza, kwa hiyo na wewe wakachukua mkaenda mkacheza bonanza, kwa maana na wewe una idea kidogo ya kupiga danadana na nini na nini, ingawa wewe sio mchezaji wa kusajiliwa. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Kwa hiyo mtu huyu naye anakuwa na chanjo yake maalum ambaye anaekewa na wa watu, ili mradi tu chanjo hii iwe ni kama mtandao, yeye imfikie na aweze kufanya hilo jambo. Huyo ni mtu wa nne. Lakini mtu wa tano, huyu ni mchawi mwalikwa. Mchawi mwalikwa ama mtu ambaye anaalikwa uchawini katika kufanya kazi ya uchawi, huyu mara nyingi anafanyiwa mambo kadhaa ili aweze kuwa mchawi kamili. Nadhani hapa utanielewa vizuri, naomba unisikilize. Huyu anakuwa na chale maalumu, chale ambazo chale hizo anakuwa nazo maalumu, na chale hizo ndizo ambazo zitamfanya awe mgeni mwalikwa. Kwa mfano, mgeni mwalikwa katika uchawi au kualikwa uchawini, utakuwa wewe unaota sana ndoto za kula. Kwa mfano, mmefika sehemu kuna sherehe kubwa, watu wanapakuliwa chakula na wewe unakuwepo pale, aidha wenzio wanakula, wewe wanataka kukupa tu chakula kile, unajikuta umeamka usingizini. Ama umekuta wenzio wanacheza ngoma, mara wanataka kukupa lile goma kubwa upige tu, unajikuta umeamka usingizini. Mara wanataka kukulisha kitu, kile kitu kabla hawajakulisha tu unajikuta umeamka usingizini. Wewe ni mwalikwa uchawini, yani unalishwa, unatakiwa uingie katika uchawi. Lakini kwa uwezo wa Mungu, wakati mwingine wanaweza wakafanya hivyo na usiwe mchawi, yani usiingie. Lakini mara nyingi ukiota wanataka kukupa kitu, wana kitu fulani hivi, asili yake kinakuwa kama maharage hivi, wanataka kukulisha, ukikila kile kitu ukakubali, basi ujue wewe unakuwa mchawi rasmi. Ila ukikiona kwenye ndoto umekikataa, basi wewe unakuwa mwalikwa. Kwa hiyo wanakualika alika, ili mradi siku ikitokea ukikubali, basi uwe miongoni mwao. Sasa hii ni mbaya sana pia. Wana chale zao maalum za watu wa aina hii, huwa wanawachukua katika shughuli zao maalumu za kucheza na nini, ili wapate kualika nao wawe miongoni mwao. Sasa hawa ni watu wabaya sana wachawi. Sasa ukigundua hivi, ukijiona hivi, basi ujue upo miongoni katika haya makundi ambayo nakutajia. Kundi la sita na la mwisho hili, ama la saba, la sita hili na la mwisho, ningependa kusema kwamba ni mtu ambaye yeye anakuwa mara nyingi ni mtu ambaye mara nyingi kwenye uchawi amekuwa ni mtu rasmi sasa. Yani ni mtu rasmi ingawa bado ana cheo. Kwa mfano tunaweza kusema dikuluti, jeshini, labda kwa mfano tunaweza kuchukua JKT pale. Tukisema JKT nadhani itakuwa vizuri. Simaanishi kwa maana JKT hiyo ya kwa mfano na kutolea mfano ili uweze kuelewa. Kwa mfano JKT ukitaka kabla hujaingia jeshi Lazima upitie mgambo au JKT. Kwa hiyo ile mgambo au JKT ndo huyu mtu ambaye anapewa chale, mtu wa aina ya sita nadhani nakuelezea hapa. Ni mtu ambaye anapewa chale ambayo yeye anakuwa ni kama yuko mafunzoni. Kwa maana huyu anakuwa kwenye mafunzo, kwa maana anahudhuria kila kitu. Anachukuliwa, wanakwenda kucheza naye ngoma, anachukuliwa, wanakwenda kufanya naye hili na lile, wanachukuliwa, wanakwenda naye makaburini, wanachukuliwa, wanasafiri naye, wanachukuliwa, anafanya kila aina. Sasa huyu mtu mara nyingi huota ndoto za hatari sana, za sherehe, ndoto za kula kula vyakula na yeye anakula, ndoto za kufanya mambo tofauti na yeye anashiriki katika mambo hayo. Hivyo huyu anakuwa ni yule ambaye ameingizwa sasa katika mafunzo maalum. Kabla hawajamwapisha ama kumwajiri katika kazi yao, wanakuwa na mafunzo hayo. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanachukuliwa, na mtaani tuko wengi watu aina hii, tunachukuliwa mara nyingi sana kupelekwa katika mkumbo. Ndio unaweza kujikuta umeota uko sehemu gani unacheza ngoma, mara umeota uko na mama fulani unafanya hiki, mara umeota uko na fulani unafanya hiki. Pale wewe ndio mwalikwa sasa, yani mwalikwaji wako wewe tayari washakuingiza kwenye ile ugambo ama JKT, kwa maana silaha zote kutumia wewe tayari unaweza, lakini bado tu kukuapisha. Kwa hiyo wewe unakuwa na nyota zako maalum ambazo saini zako maalum ambazo wanakuweka, ili mradi tu wakikuhitaji ni rahisi kukuchukua na kukuongeza. Na mara nyingi anapoondoka mmoja, aidha kwa kufa mchawi mwenzao, basi wao wanateua katika wale majeketi wale waliopitia mafunzo, wanawachukua mmoja wapo wanaongeza kule, ama wawili wanaongeza. Lakini pia kila mwaka wanafanya mafunzo maalum ya watu, kwa maana wale waliofuzu wanachukuliwa pia wanaingizwa. Kwa hiyo inakuwa ni kama ajira ambayo wewe huijui, unaingizwa, unajikuta rasmi ushaingia huko. Sasa hii ina madhara sana, madhara yake makubwa sana katika maisha yako, kwa sababu kwanza hautopiga hatua. Ndio maana unakuta wachawi wengi kupiga hatua inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu wana masharti magumu, lakini pia wana adhabu nyingi sana. Ukiwa mjeuri mjeuri hutaki, basi wanaweza wakakuweka hata chini, wakakuloga miguu usitembee kabisa. Ukienda kule utaambiwa uloto, lakini mwisho wa siku huwezi kutembea. Mara unaweza ukaparalaizi, mara unaweza ukafanya hiki na kile. Sasa kitu gani ufanye hili kama umepata athari ya hivi vitu ambavyo nimekuelezea? Cha kwanza kabisa najaribu kukushauri, si wewe ni dini yoyote ile, ukiwa dini yoyote ambayo umekuta vitu hivi, basi sikulazimishi uje upande wangu, hapana. Mimi nina elimu yangu na tuna taratibu zetu sisi za kufanya ili uondoke, lakini tafuta mtu ambaye wewe kwa imani yako unamwamini kwamba huyu anaweza akanifanyia hivi, nikamwelezea haya na akanitatulia. Na kama mtu huyo unahisi hauna, basi unaweza ukanitafuta mimi kwa namba ya simu 0712 17 69 10. Narudia 0712 17 69 10. Narudia 0712 17 69 10. Hii namba unaweza ukaipata pia kwenye WhatsApp, ukanitumia tu kwenye WhatsApp, brother, nimeona video yako, naomba nisaidie katika 1 2 3. Basi tutakutana, tutawasiliana, tutakutana na tutaangalia wewe upo katika kategori gani, na mwisho wa siku kwa uwezo wa Mungu tutakutoa katika hiyo hali kwa kukata network yao wasikupate katika mtandao. Sasa nakuomba sana ndugu yangu, nakuomba sana, ukiona hali kama hii mapema sana jikaribishe kwa Mola wako. Kama ni Muislamu jikaribishe kwa Mola wako, kama ni dini nyingine jikaribishe kwa Mungu wako, muombe sana, kwa sababu hii hali ikikukamata sana ndo tayari unakuja umejikuta unaingia katika kundi lao ambalo wao wamelikusudia. Nadhani utakuwa umenielewa. Sasa hizi ni aina chache tu ambazo nimekufundisha za hizi chale za hawa. Nimekuambia hizi kwa aina karibu 45 ukizisoma, na ndani ya 45 zimegawanyika aina karibu 3, 2, nyingine 4. Kwa hiyo elimu hii nitaendelea kukupa na elimu ya kiza zaidi hii, kwa sababu wengi tunasibiwa na matatizo haya. Basi nakuomba usisahau kusubscribe na kudondosha comment yako. Na kuomba sana ujitahidi kadri ya uwezo wako, Kama una matatizo haya, basi uyafanye ufumbuzi mapema kabla hayajakudhuru, kwa sababu ni mambo mazito. Lakini pia hata kama tayari umeshaingizwa katika kundi hilo, basi na mwenyewe ushajigundua kwamba mimi nipo katika kundi la kichawi, basi sio mbaya, unaweza tukawasiliana, ukaja tukatafuta namna bora ya kukutoa katika kundi hilo bila wale wenyewe kutambua, wasikudhuru, kwa sababu ziko namna za kukufanya kwamba muda ambao wao wanataka kuja kukuchukua muendelee kazini, tayari wewe unakuwa huonekani katika ramani yao, kwa maana hawawezi kukuchukua bila kupita katika mifumo yao. Kama kwamba huwezi kupiga simu bila kuwa na vocha, basi hata hivyo hawawezi kukuchukua wewe bila ya kuwa katika ramani yao. Sasa hii nalo linawezekana. Kwa hiyo nakwambia ndugu yangu, tujitahidi sana sana kumwomba Mungu wetu, kwa sababu tunasibiwa na mambo mengi, na ukiwa katika hali hizi kamwe hautoweza kuwa na mafanikio. Watoto zako kama Mungu atakuwa amekujalia watoto wataumwa umwa, wakati mwingine utakuwa hupati hata watoto kabisa, lakini ukipata watoto wanakuwa kama wehuwehu, hawasikii, mambo yanakuwa mengi kweli kweli katika watoto wako. Hakuna hata mtoto ambaye atakuonyesha dalili kuwa anaelekea kwenye mafanikio. Biashara zako, utakuwa unafanya biashara, unaweza ukapata hela, lakini huna cha maana unachokifanya. Utakuwa tu unaishia kula na masiku yanakwenda. Mke hivyo hivyo, yani mambo mengi yanatibuka kwa sababu uko kwenye mifumo hii ambayo sio sahihi. Nadhani utakuwa umenielewa. Naitwa Mr. Mengi aka Kisiki. Unaweza ukanipigia namba hiyo nimekuambia 0712 17 69 10 kwa ajili ya maombezi zaidi kwa wale ambao wanatumia dini ya Kiislamu, lakini pia kwa wale ambao wanatumia dini nyingine tofauti, basi unaweza ukamtafuta mtu ambaye unamwamini wewe kwa dini yako, ukamweleza haya, kama ana uwezo wa kufanya chochote basi atakufanyia. Mimi nakuomba sana sana ukaribie na tuwasiliane ili tujue tunatatuaje tatizo hili kwa pamoja. Asante, sina mengi zaidi, na kuomba usisahau kudondosha comment yako na kusubscribe channel yangu. Asante, karibu sana.